QTV, we set standards.
Kwa msimu huu kwa zaidi ya dakika 6,000, niseme tangu aje dakika 6,740 na kitu, amecheza mechi nyingi, asisti 3 na goli 1. Pascal Wawa amekuwa waziri wa ulinzi kweli kweli kama Baraka Mpenja alivyomuita. Amecheza kwa nidhamu muda wote akiwa Simba. Tunamtakia maisha mema huko aendako, kama ni Singida Stars au ni kwenda kusomea ukocha huko nyumbani kwao.
Tunampa heshima kubwa miaka 4 yetu sisi ya kuchukua ubingwa na mafanikio ya Simba. Jamaa na mchango mkubwa sana. Ndio maana leo tumemgia heshima zote kwa ukubwa wake alioonyesha. Kapambana sana katika Simba Sports. Na huko anapokwenda tunamtakia kila la heri katika mafanikio mema. Unajua mtu alichokifanya ni kikubwa.
Mambo vipi mwanangu?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naona una bango zito.
Yeah, of course.
Leo mnaenda kumwaga Sergio Pascal Wawa. Mashabiki wengi wa Simba ni moja beki ambaye amewasaidia sana. Nataka kumzungumzia wao kwa ufupi sana.
Kwanza kitu ambacho kilicho ni motivate mpaka kutengeneza hili bango ni jinsi ambavyo nidhamu yake kwa club mpaka alipomaliza, yani kuanzia alipofika mpaka tunaenda kumwaga. Kwa hiyo napenda sana wachezaji wenye nidhamu. Japo unaweza ukawa na kipaji kikubwa, ila ukikosa nidhamu kidogo inakuwa ni mushkel. Kwa hiyo ndio maana wazungu wanakwambia discipline and control are easy to success. Yani kwamba nidhamu, kuicontrol nidhamu ni moja ya vitu ambavyo vinasababisha uendelee. Kwa hiyo Pascal Wawa ni beki ambaye ametusaidia kwa miaka 4. Ni beki ambaye amepokea mataji mengi, takriban mataji 8 au 9. Kwa hiyo kitu kilicho ni motivate ni nidhamu yake. Yeah, of course. Kwa hiyo nidhamu yake juu ya wachezaji nje na ndani.
Usipate hofu, wakati wake umefika. Kila jambo na wakati wake. Hata hivyo wewe ulikuwa shahidi, alikaa benchi siku nyingi sana, lakini wakati wake umefika. Ni mtu ambaye anatumia gharama nyingi sana Simba, lakini tofauti na kazi anayoifanya. Mwanzo alikuwa anafanya kazi kutokana na gharama ambazo anazitoa, lakini sasa hivi anatumia gharama kubwa tofauti na kazi anazoifanya.
Zangu tumchangie Bwalya kwa kile alichokifanya na sisi tumtolee mchango. Na ndivyo nilivyofanya, na kweli tulimchangia pesa nyingi za kutosha, na yeye mwenyewe alifurahi. Na leo mwendo ni ule ule. Wanaoagwa hapa tunawaaga kwa uzuri na kwa upendo. Walitufanyia wao misimu minne yote kuchukua ubingwa, na ndivyo tunavyomwaga waaga vizuri wachezaji wetu wanapokuja kuondoka katika timu yetu.
SG Pascal Wawa alikuwa ni mchezaji mahiri sana pale Simba toka amekuja ndani ya misimu minne. Amefanya makubwa sana, ndio maana leo hii tulikuwa tuna shangwe kubwa, japo sio wengi sana, lakini tulikuwa tuna ile hali na hamasa kwa ajili ya kumuaga SG. Ametufanyia mengi makubwa katika misimu minne, tumeweza kutoa kombe mara 4 mfululizo, tumeweza kushiriki robo finali Klabu Bingwa Afrika, tumeweza kushiriki CAF Confederation robo finali. Katika hatua yote hiyo Simba iliyopitia, Pascal Wawa alikuwa ndani ya timu. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru kwa makubwa yote aliyotufanyia. Kikubwa tu tunamtakia kila laheri, kwa sababu hapa Tanzania hakuanzia Simba, alianzia katika kilabu cha Azam, baadaye akaondoka akarudi tena Simba. Ni kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa mahiri sana. Unapotoka katika timu ya Azam ukarudi katika vilabu vingine huko makwao, afu unakuja na unachukuliwa na Simba Sports, kwa sababu wewe ni mchezaji ambao unatambulika na unafahamika ni unafanya ndani ya kiwanja. Alikuwa beki bora mahiri sana kwetu, kwa hiyo tunamtakia tu kila laheri huko aendapo, na mimi nataenda kuwa na muendelezo mzuri sana.